Al-Imam Ar-Razi katika tafsiri yake Mafatihul Ghaib kwenye kauli yake Allah, qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absara, mpaka mwisho wake akasema fihi taqriru anna at-tauhid la yasihhu ma'a al-fasl baina ar-rububiyyah wal uluhiyyah. Ndani yake kuna kuthibitisha ya kwamba tauhid haitasihi pamoja na kupambanua na kutofautisha baina ya rububia na uluhiyya, kama kanu yafalun, kama walivyokuwa wakifanya washirikina. Fayuqirruna bitauhid ar-rububiyya duna tauhid al-uluhiyya, wakawa wao wanakiri wanaikubali tauhid ar-rububiyya kinyume na tauhid al-uluhiyya. Anasema maneno haya ni nani? Ar-Razi katika tafsiri yake inaitwa Mafatihul Ghaib juzu ya 17 ukurasa wa 247. Aigawa tauhidi huyo Ar-Razi na Ibn Taymiyyah. Nani katangulia? Ar-Razi, Fakhruddin Ar-Razi katangulia kwa miaka kadhaa, na ndio maana pia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akaandika kitabu alichokiita Bayanu Talbis al-Jahmiyya, Bayanu Talbis al-Jahmiyya kwenye juzu 4, kimechapishwa kwenye mijaladi miwili mikubwa. Unajua Bayanu Talbis al-Jahmiyya anamjibu nani? Anamjibu Fakhruddin Ar-Razi kwenye kitabu chake alichokiita Asasu at-Taqdis. Risala ameandika Razi Asasu at-Taqdis. Sheikhul Islam alipokitazama kile kitabu, zile falsafa zilizomo mule, ana huyu atawatesa sana watu tukikiacha kitabu, pengine watu wakahadalika nacho, ngoja tumjibu. Akakijibu kile kitabu, fama kana lahum min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana muntasira. Kikajibiwa, fitna yake ikawa imepoa kile kitabu. Kwa kama watazungumza kuhusu njia nyingine, lakini si kwamba kitabu Asasu Taqdis waweza kukitumia kama hoja. Hapa nataka kusema kwamba Fakhruddin Razi mwenye tafsiri Mafatihul Ghaibi, ambaye alikuwa ni muash'ari kuh tena katika ahlul kalam, pamoja na kwamba alitubu mwisho wa umri wake, lakini tauba zao yeye Fakhruddin Razi na Abul Maali al-Juwaini na wengineo waliokutangaza tauba wametubu kutoka kwenye madhhabi ahli al-kalam na kuona elimu ile ni elimu ya haram. Pia wakaacha madhhabi ya Ash'ariyya katika njia ya ta'wil. Wana ta'wili ni kitu kibaya, kitu kisichofaa. Wakasema wanarudi katika madhhabi ya salaf, kuacha ilmu al-kalam na ithbati, lakini wakakimbilia kwenye tafwidh. Wale sio kwamba walikwenda kwenye tafwidh wakiona kwamba ta'wili yafaa na tafwidhi yafaa, la. Abul Maali al-Juwaini na wenzake kina Razi wametoka kwenye ta'wili kwa kuona kwamba ni haramu jambo hili, halipeleki katika haki, haki kwenye tafwidh. Kwa hiyo walikuja baadaye kusema kwamba wa kullu nassin awhama at-tashbiha awilhu au fawwid warum tanziha, wakiona kwamba ta'wili ni jambo linalofaa kwao, wale walikuwa halifai wakalikimbia, waliona kwamba ni bid'a ile, pamoja na kwamba Razi alikuwa hasalimiki wakati mwingine na ta'wili, na yeye ameathirika sana na vitabu vya Al-Baqillani. Sasa pamoja na kuwa yeye ni muash'ari, aona kwamba kuna tauhidur rububiyya na tauhidul uluhiyya. Tujalie kwamba haoni kwamba kuna tauhid al-asma was sifat, yeye tayari kashazigawa ngapi hizo? Mbili. Kama mawahabi wa mgawa Mungu mafungu matatu, Razi kamgawa mafungu mangapi? Mawili. Shida ya jamaa zetu hawasomi vitabu vya maulama, hata wale maulama wao. Kwa hiyo narudia tena maneno yake alipoitaja aya hii, wewe rejea katika tafsiri ya Ar-Razi chini ya aya hii, qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya minal mayyit wa yukhriju al-mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun fadhalikum Allahu rabbukumul haqq famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal Fa anna tusrafun, Ar-Razi anasema fihi taqrirun anna at-tauhid la yasihhu ma'a al-fasl bayna ar-rububiyyah wal-uluhiyyah kama kanu yaf'alun fayuqirruna bitawhid ar-rububiyyah duna tawhid al-uluhiyyah. Na maneno kama haya alitangulia kuyasema Jarullah Az-Zamakhshari katika tafsiri yake Al-Kashaf katika aya hii.